Nimechoka kukaa hapa, nahitaji niende nyumbani.
Nyumbani? Kwa nani na kufanya nini?
Kwa mpenzi wangu Mshua.
Amina, sikiliza nikwambie. Wewe hapa hamna kutoka. Iwe kwa Mshua, iwe sijui nyumbani kwenu, hamna kwenda sehemu yoyote. Kama unamtaka wewe Mshua, nitampigia simu utaongea naye.
Leo nimekaa na mama, ameniambia kwamba anataka nionyeshe babangu. Na nilishaongeaga na mpenzi wangu nikamwambia kwamba anisaidie kunitafutia babangu. Kwa hiyo nataka nitoke hapa nikamfuate nikamuulize kwamba babangu amempata au hajampata.
Nimekwambia hivi, kuhusu kitu chochote unachokitaka wewe, iwe kwa Mshua, iwe kwa mama yako, iwe kwa nani, tutampigia Mshua simu. Kama nizo taarifa za baba yako atatuambia kwenye simu. Lakini wewe kunyanyua miguu yako hapa mpaka kwa Mshua, mama, sahau. Yaani sitaki uende sehemu yoyote ile. Kama ni kitu chochote unachokitaka kipo humu ndani, kuanzia chakula, sijui choo, sijui vinywaji, sijui nini na nini, maudongo yako yapo humu ndani. Kwa hiyo hamna kutoka hapa kwenda sehemu yoyote. Na kama kuna kitu utakuwa unakihitaji labda kipo dukani, wewe niambie, mimi nitatoka nitaenda dukani nitakuchukulia. Lakini wewe kutoka mama, sahau.
Jamani, kwa nini mnanifanyia hivyo lakini? Mimi nataka hapa niondoke. Hivyo na nini lakini? Aya, nakaa hapa. Mamangu akinitafuta je? Na hata hivyo mwanangu ameshamisi babake na Mshua pia amemisi mwanangu. Kwa hiyo nahitaji niende.
Hilo swala la Mshua kukutafuta ni uongo, kwa sababu Mshua anajua kabisa kuwa upo kwangu. Wewe sasa hivi dhamana ya maisha yako ipo chini yangu. Na nataka nikwambie hapa ni kwangu, hapa ni nyumbani kwangu, kwa hiyo huwezi ukanipanda kichwani kwa kitu chochote. Na kuhusu huyo mtoto kummisi baba yake, Mshua hapa si anapajua, si anakujaga. Basi kama akimisi mtoto wake atakuja hapa atamuona na mtoto atamuona baba yake. Alafu ujue unanikera kuwa unakwambia kitu cha muhimu unaniletea habari za mtoto mtoto. Kwani wewe ndo wa kwanza hapa duniani kubeba mimba? Au wewe ndo wa kwanza kuitwa mama? Nikiwa nakwambia kitu cha muhimu na kitu cha msingi zingatia. Mambo ya mtoto mtoto sitaki. Mimi mwenyewe tumbo ninalo. Usifikirie mimi ni tasa. Mimi mwenyewe na uwezo wa kubeba mimba na nikamzalia Mshua. Kwa hiyo naomba ushike adabu yako. Tukiwa tunaongea kitu nje na mtoto, naomba ujitulize. Nimekwambia, narudia tena kwa herufi kubwa. Hamna kutoka hapa kwenda sehemu yoyote.
Shikamoo mama yake Amina.
Marahaba, ujambo?
Amina nimemkuta.
Hapana, Amina hayupo.
Takuwa kaenda wapi?
Sijajua Amina nimemsema hapa kaondoka.
Kisa nini tena?
Amina kuna kitu ananificha. Nahisi ni mjamzito.
Ah, mjamzito?
Ndiyo. Lakini yeye hataki kuniambia ukweli. Lakini kama wewe ni rafiki yake, naomba nikupe kazi
Kazi ipi tena?
ya kumpeleleza. Kama Amina atakuwa mjamzito kweli au kuna lolote utakalolijua, na ukinifanyia kazi yangu vizuri, nitakupa zawadi.
Basi sawa, haina shida, mimi naenda.
Haya.
Dalali Shaka, mara ya mwisho mimi kukutana na wewe tumeongea vitu vingi sana, ila pointi yako kubwa ilikuwa ni kunilaumu mimi na kuona kwamba mimi nahusika kwa asilimia kubwa sana ya kuharibu mahusiano yako baina yako wewe na Celine, wakati haiko hivyo. Sikia nikwambie Shaka, siku zote mapenzi huwa hayalazimishwi, na ili uweze kuenjoy kwenye mahusiano ya kimapenzi sharti kila mmoja wenu awe ameridhia kutoka moyoni mwake, na ndiyo maana ikifika mwisho wa mahusiano baina ya mtu na mtu yanakatikia hapo, ila wewe ndio unalazimisha. Celine kama hakutaki, kwa nini unaendelea kumng'ang'ania? Kwa nini usitafute mwanamke mwingine eh? Alafu hebu jiulize, kama ameweza kumsaliti yule mwanaume mwenye pesa zake na kuwa na wewe, leo hii kitu gani kikubwa cha mno ambacho kitamfanya yeye ashindwe kukusaliti wewe na kuwa na mwanaume mwingine au kurudiana na yule mwenye pesa zake? Naomba ujaribu kutumia akili yako hata kidogo basi. Jiongeze kakaangu. Unatia huruma sana. Naona unateseka kwenye jambo ambalo utatuzi wake unao wewe mwenyewe.
Sikiliza nikwambie Daisha, nakuelewa sana tena sana, lakini kukuelewa kwangu hakuwezi kubadilisha maana, hakuwezi kubadilisha kile ambacho nakifikiria dhidi yako. Mimi kugombana na Celine, ninaamini kwa 90% kunatokana na wewe na sio kingine. Kwa hiyo hizi riwaya zako unazoziweka hapa Ngonjera na Nahau, sioni kama zinaweza zikakusaidia.
kuondoa hiki ambacho nakifikiria mimi.
Sikia nikwambie Shaka, kutokana na umri wa Selini, Selini tayari ni mtu mzima sana pale. Hana utoto wote ambao utampelekea yeye kuendeshwa na mimi kwenye mahusiano yake. Ukiona amekukataa, ukiona amegoma kuendelea kuwa na wewe, basi ni dhahiri hayo ni maamuzi yake kutoka kichwani mwake na wala hajashurutishwa na mtu yoyote yule. Kama ulikuwa hujui, basi leo naomba nikufumbue na nikuweke wazi. Iko hivi, hakuna mwanamke yoyote kwenye huu ulimwengu wa sasa ambaye anaweza kuvumilia maisha ya shida hata siku hii moja. Na ukiona mwanamke anavumilia shida eti kwa kukwambia tu, kwa kukupelemba tu, kukwambia kwamba nakupenda nakupenda pia, mwisho wa siku kakangu utakuja upigwe tukio kubwa wewe mpaka utamani kuingia chini ya ardhi. Na akikwambia kwamba anakupenda, basi jua kabisa anakudanganya. Yupo mtu mwingine ambaye anampenda na anamtimizia haja zake. Kwa hiyo wewe usiumie sana na kuanza kujilaumu na kuhisi kwamba mimi ndo mharibifu wa mahusiano yako. Hapana. Nilishakwambia kwamba mwanamke akiamua kusema ndio, basi hakuna wa kupinga. Na akikwambia hapana, pia anamaanisha. Lakini wewe umekuwa mgumu sana kuitumia akili yako na kuelewa ni kitu gani Selini anamaanisha. Unaamini vipi Selini anaweza akakupenda kapuku kama wewe wakati tayari yupo kimahusiano na mtu mwenye pesa zake? Hivi uliwahi kuona wapi mtu anafanya upuuzi kama huo? Yaani mwanamke aache kuishi na mwanaume wake ambaye anamsaidia yeye kupata mapilau, sijui mabaga na mapiza, akubali kuja kuishi na mwanaume kama wewe ambaye wewe hadhi yako ni ya uji tu. Wewe na kuingia akilini kitu kama hicho?
Daisha, ujue Amina ananichanganya sana. Ameniambia kwamba anataka aende kwa Mshua amuulize kuhusu taarifa za baba yake, kama amempata au hajampata. Lakini baada ya kuniambia hivyo, mimi nimemkatalia. Nimemwambia asiende, ila nitampigia Mshua simu, alafu tutaongea naye kwenye simu atupe taarifa kamili kama amempata babake na Amina au hajampata.
Selini bwana, mimi hayo mambo hata sielewagi. Naona yanaumizaga tu ubongo. Yeye Amina mwenyewe yuko wapi?
Amina nimemwacha geto kwangu.
Eti?
Nimemwacha geto kwangu.
Ehe. Hivi Selini wewe ni mzima kweli kichwani mwako? Yaani unapata wapi nguvu na ujasiri wa kumwacha Amina peke yake? Si unamjua kama ubongo wake haujatimia yule? Ah, Selini jamani, mbona unafanya ujinga kiasi hicho wewe? Ah.
Kwa hiyo Daisha, unataka kuniambia kwamba anaweza akatutoroka?
Kwa hiyo ina maana wewe ni mgeni na Amina, si ndio? Hujui ubongo wa Amina ulivyo, si ndio? Hebu acha kunivurugia siku. Amina pale alipo muda wote anajisi anabanwa banwa tu, na ndio maana anatoroka toroka ovyo. Sasa unawezaje kumwacha Selini? Mbona unataka kunitafutia mimi matatizo jamani?
Basi ngoja nikamwahi Daisha.
Chapu bwana. Ah jamani.
Dada samani, hivi unamfahamu Ibrahim Ahmed Kitimbu?
Ibrahim Ahmed Kitimbu
Eh.
ni nani yako kwani?
Ni babangu mzazi na hata hivyo simfahamu. Kwa hapa nipo katika harakati za kumtafuta. Na hata hivyo nilimwambia mpenzi wangu Mshua anisaidie kunitafutia babangu. Ile naona kwa sasa hivi yupo kimya sana, kwa nimeamua mwenyewe nianze kumtafuta.
Mpenzi wako Mshua?
Eh.
Kwani ilikuwaje mpaka leo unamtafuta babako?
Historia inaposemekana huko nyuma kwamba mimi babangu aliniacha kipindi nipo mdogo na umri wa miaka 5. Kwa mama naye unaona sasa hivi simuelewi. Kwa hiyo nimeamua mwenyewe nianze harakati za kumtafuta babangu.
Kwa hiyo wewe una mahusiano ya kimapenzi na Mshua?
Mshua ni mpenzi wangu na hata hivyo nampenda sana.
Oh, maskini, pole sana mdogo wangu. Kwani hauna picha yake?
Picha sina.
Sasa ni vizuri unapomtafuta mtu ukawa na picha yake. Kumuulizia mtu tu kwa jina hivyo bila picha yake ni kazi ngumu sana.
Amina. Amina. We Amina. Amina. We Amina. Amina. Daisha.
We kiazi wewe. Wewe Umemwachaje huyu mpumbavu wako yupo huku?
Sehemu gani?
Nyoko yupo huku huku nyuma karibu na nyumbani kwako. Mfanye haraka njoo bwana.
Au mtoto atakuja kunitoa roho mimi, anakuja sasa hivi hapa.
Njoo haraka na wewe Selini, mbona unakuwa mwewe wewe? Mbavu. Kitu mingine bwana.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ona sasa anavyofanya. Ona sasa anavyofanya.
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye,
kumbe anamdangia.
Yaani wewe anakila kweli anatusumbua kutwa nzima tunatembea kama wenda wazimu jamani. Mbona wewe ni mtu mzima tu na utoto gani hapo ulipo mpaka tunashikana shikana hivi kama mbuzi? Hebu twende huko.
Subirini kwanza. Na mkojo umenibana, nahitaji kwenda kukojoa.
Hivi Amina, mbona unakuwa msumbufu hivyo? Tutazunguka na wewe hivi kama watoto mpaka lini? Acha kutusumbua basi, na sisi tunachoka. Tunataka twende tukapumzike basi.
Kwa hiyo Amina, yaani muda wote ule ulikuwa unazunguka mkojo ulikuwa hujakubana. Ila baada ya sisi kukupata wewe ndio mkojo umekubana.
Kwani hujui kama mimi makijacho? Dalili za makijacho si unazijua? Napata mkojo mara kwa mara.
Aise, hapana, wewe mtoto ni king'ang'anizi. Ni msumbufu Amina, Tanzania unatulipa mshahara. Hebu tupunguzie basi hizi shida. Haya, nenda kwa kojeo uridhike.
Na si kukojoa tu. Dakika moja tunakupa usharudi hapa.
Ah, he. Haki ya Mungu, Mshua katuweza mwaka huu. Hapana.
Kazi ipo.
Ah. Na ufanye haraka huko, sio natugandisha hapa. Yaani paka najuta kwa nini nimekubali kazi kutoka kwa Mshua. Najuta kwa nini nimejuana na Mshua paka napatana na ekaeka kama hizi. Hizi dhiki hizi zitatuponza haki ya Mungu.
Yaani mimi mpaka nachoka.
Sasa mbona arudi? We Amina wewe? Amina!
We Amina wewe!
Wewe. Isije kaka tutoroka tena hapa.
Eti eh? Ngoja kwanza nikamwangalie. Ole wake nimkute na yupo amekalia kimya. Mimi nitambabua vibao.
Hebu muangalie chapu mara moja hapo tuondoke bwana. Mimi nimechoka aisee. Ah, hapana haki ya Mungu. Huu mwaka wangu nimepatikana. Yaani nimepatikana, Mshua kaniweza. Ah, njaa mbaya hizi jamani. Yuko wapi?
Hayupo.
Tena hayupo.
Hayupo, mimi simuoni.
Jamani Selini, hebu
Shaenda.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Samahani Dastela, kuna muda nimekuona umesimama na yule binti Amina. Je, unaweza kuniambia mlikuwa mnazungumzia nini?
Subiri kwanza. Kwani we ni nani kwenye maisha yangu mpaka utake kujua kila ninayekutana naye huko mabarabarani ninaongea naye kitu gani?
Ni vyema ungeniambia tu, kwani ukiniambia mimi kuna shida gani?
Okay. Kwani wewe unamfahamu yule binti? Kwa sababu unavyoniuliza hivyo inaonekana kuna kitu kinakuchokonoa humo ndani yako.
Nimekuuliza kwa wema tu dada yangu. Ni vyema ungenijibu kwa wema kama nilivyokuuliza. Mimi hata sitaki shari. Mimi namfahamu yule binti vizuri sana. Yule binti unayemuona ni miongoni mwa hao mawala wa Mshua. Ndo hivyo.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Ina maana unataka kuniambia na yule mtoto tayari ameshaichapa?
Sasa nacheleweshaje kwa mfano?
Hivi yule si ni binti mdogo kabisa, sasa hivi anatakiwa awe shule. Mshua anawezaje lakini? Ah, hii ni too much jamani.
Ndo hivyo.
Yaani ameshindwa kudili na sisi watu wazima, sasa ameona amia na kwa watoto. Kwa sababu mimi ninaikumbuka mikiki yake Mshua amenisababishia maumivu, mimi ndoa yangu imeteteleka kwa sababu yake. Haya, yule mtoto anawezaje kuhimili vishindo vyake?
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, dada yangu. Ila vipi, unaweza kunijibu lile swali langu nililokuuliza?
Mimi aliniambia kwamba anamtafuta babake mzazi, na kwa jina akadai anaitwa Ibrahim Kitimu, lakini pia akasema hiyo kazi amempatia bwana wake ambaye ndo huyo Mshua. Sasa kipindi anataja huyo Mshua mimi nilikuwa sijaelewa, na wewe ulivyokuja kuniambia hapa ndo naunganisha dots, naelewa kabisa ni Mshua huyu huyu mshenzi.
Sawa, haina shida.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya.
Haya, kulikoni unatapika tapika ovyo ovyo kwenye majumba ya watu? Una shida gani?
Haikuhusu.
Sawa, hainihusu, ila labda unaweza ukawa na shida yoyote ambayo inakusumbua, mimi naweza nikakusaidia. Japokuwa unanidharau, ila mimi na msaada kwako. Niambie una shida gani?
Jamani, jamani, nishakwambia haikuhusu jamani. Wewe mbona uelewi? Nikwambie mara ngapi? Yaani nina mimba. Umefurahi, umelizika, umbea tu mtizame. Ovyo.
huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji
Ana vituko, ona sasa anavyofanya.
huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji
Ana vituko,
Bipu nikupigie, kodi zenu zote nimeshapata, yaani mambo yako open. Mlikuwa mmenificha, ila sasa hivi najua kila kitu, kanifungukia kwa kila kitu, mambo yote yako open, mpo udaku ninao na natamba nao.
huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa.
ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko.